Naam, tunafahamu kwamba mashindano ya CECAFA Kagame Cup yanaendelea huko nchini Rwanda ambako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni sehemu ya klabu ambayo inaunda timu shiriki kwenye hayo mashindano kwa mwaka huu 2026. Sasa habari kubwa imekuwa ni katika upande wa viwango vya baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kutokuwa na kiwango bora katika mashindano ambayo yanaendelea na watu wengi wakiwa wanahitaji kuweza kuona hatima yao itakuwa kwa namna gani, na miongoni mwa wachezaji hao ni Ino Jospin Loemba mwenye umri wa miaka 21 ambaye ni raia wa Kongo ambaye alijiunga na Simba kunako dirisha dogo akatokea kwenye kikosi cha Colombe Sport ya huko nchini Kamerun, ambaye mwalimu amekuwa anamtumia lakini bado amekuwa hafanyi kile kitu bora ambacho watu wengi kwa maana ya mashabiki na wanachama wanaweza kufurahi moja kwa moja, na watu wengi wamekuwa wakijaribu kutazama namna gani ambavyo Ino Jospin Loemba kama akisalia anaweza akaenda kuisaidia timu kwa msimu unaokwenda kufuata moja kwa moja. Sasa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba hapa katikati kulikuwa kuna sintofahamu kati ya uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba sambamba na benchi la ufundi la klabu ya Simba juu ya maamuzi na matakwa ya wachezaji ambao watasalia kwa msimu ujao na wale ambao mwalimu Steve Barker anawahitaji kuendelea nao kwa msimu unaofuata. Kwa pendekezo la mwalimu Steve Barker, Ino Jospin Loemba hakuwa sehemu ya pendekezo la mwalimu na badala yake kocha wa Simba Steve Barker alipendekeza Neo Gift Maema ndio ambaye aweze kusalia kwa msimu unaofuata. Lakini kwa upande wa viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba wao walijaribu kuweza kumshawishi mwalimu kuweza kusalia na Ino Jospin Loemba ambaye tunafahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwamba ni mchezaji ambaye amehusika kusajiliwa na mzabuni wa jezi ndani ya klabu ya Simba kwa maana mkurugenzi wa makampuni ya Jerot kwa maana ya Joel Logasia ambaye ndiye alihusika katika upande wa gharama za usajili wa Ino Jospin Loemba. Kwa hiyo hichi ambacho kinaendelea katika upande wa performance ya Ino Jospin Loemba huko nchini Rwanda ni mwendelezo tu wa kile ambacho wamekuwa nacho, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao kiwango chao kimekuwa hakina mwendelezo, ups and downs nyingi. The way pia alivyomaliza msimu hakuwa sehemu ya kwanza kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ni sehemu ya jambo ambalo pengine limemtatiza yeye kuweza kufikia katika ule ubora ambao amekuwa nao hadi Simba kuweza kumsajili kwa msimu uliomalizika moja kwa moja. Sasa watu wengi wanatamani kufahamu hatima ya Ino Loemba kwenye kikosi cha Simba kwa msimu ujao. Je, kwa hichi ambacho amekifanya uongozi sambamba na benchi la ufundi litaendelea kumwamini kwa msimu unaofuata au ndo ile kwamba itafika muda uongozi waweze kuchange gia hewani na kuweza kumpa thank you mchezaji kwa maana kutoa yale makubaliano ya pande zote mbili and then timu iingie tena sokoni kutafuta kiungo mwingine ambaye anaweza kwenda kureplace nafasi ya Ino Loemba ambaye hadi hivi sasa ameonekana kutokuwa na ubora ule ambavyo watu wengi wanamtegemea moja kwa moja. Tunaona the way ambavyo reshuffle kubwa inayofanyika kwenye kikosi cha Simba, aina ya wachezaji ambao wanaingia katika maeneo tofauti tofauti, lakini target mojawapo ya klabu ya Simba ni kumuongeza kiungo mwingine ambaye atakwenda kuwa mrithi wa Maodo Kante ambaye muda wowote huenda pia akaondoka, sambamba na Neo Maema ambaye tayari amesha ondoka kwenye kikosi hiko cha klabu ya Simba ambaye hadi hivi sasa bado hakuna mazungumzo mengine kati ya Simba na klabu ya Mamelodi Sundowns ambao walikuwa wanamsajili moja kwa moja. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bado hatujapata ule uwanda mpana wa kufahamu baadhi ya hatima ya wachezaji wa Simba akiwemo Ino Jospin Loemba, Maodo Kante sambamba na Neo Gift Maema ambao hawa wote kwa ujumla wao ni wachezaji ambao wanacheza katika eneo la kiungo cha ushambuliaji sambamba na kiungo cha ulinzi moja kwa moja. Pengine muda huenda ukazungumza kabla ya kufikia katika ile siku ya tamasha la Simba Day Siku ambayo tumekuwa tuna utaratibu wa kushuhudia kikosi kipya kamili cha msimu ujao cha klabu ya Simba ambao wamekuwa wakitambulishwa katika siku hiyo muhimu kwa klabu hiyo, na ni siku ambayo kwa mwaka huu itakuwa ina historia ya kipekee moja kwa moja. Jina langu mimi ni Leopard John, sauti ya mvua, ambaye nimekuletea hichi ambacho kinahusu klabu ya Simba kwa siku ya leo. Hadi wakati mwingine, nyuma ya kamera alikuwepo Bi Arafa Kaula.